Ripoti za Millard Ayo kutoka Korogwe, naitwa Frank Godfrey. Kikubwa kilichonileta hapa ni juu ya tukio la mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 50 kuliwa na mamba na kubakishwa sehemu ya kichwa na mkono wakati akifata mahitaji yake ya chakula cha jioni. Mashuhuda wa tukio hili wanasema marehemu alitoka kufata mahitaji ya chakula cha jioni, ndipo alipokutana na zahma hiyo ya kuliwa na mamba.
Jana usiku nilikuwa naye huyo kijana, ni mkwe wangu, unaona, tumeongea mpaka kwenye mida ya saa 3. Akaniomba tochi. Tochi hiyo akaingia ndani mwake humo akakaa akakaa, alivyotoka akaja akanikabidhi tochi, mimi nikaingia ndani nikalala, yeye akapandisha zake juu huko. Unaona? Muda alorudi sikujua kwamba amerudi saa ngapi. Eh? Bali usiku kitu kama saa 5 nikasikia kurupushani, maana nyumba yangu mimi ni hiyo, nyumba yake ni hii. Mtoni hapa. Lakini kwa vile mamba alikuwa anacheza toka asubuhi, nikajua bila mamba amekamata nini? Mbwa. Unaona? Basi nikawa mimi naendelea kulala. Asubuhi kumekucha, jirani yangu nyumba ya pili ananiambia, kurupushani za usiku umezisikia? Nikaambia yeye nimezisikia, lakini atakuwa ni mamba kakamata nini? Kakamata mbwa usiku. Sasa kuna mtoto pale nyumba ya pili ana migono yake huku ng'ambo. Anakuja hivi, tunamwambia na bibi yake na mamake mkubwa, wewe leo mamba wamechesha hapo, hatujui amekamata nini usiku. Kwa hiyo usipite hiyo njia. Akaitika haya. Yule mtoto alitoka akazunguka hivi, hakutaka kupita hivi. Mtoto akaja akavuka hapa. Baadaye niko pale nyuma anafagia, ananiita, Amina Isa, Amina Isa, anambia yeye njoo uone matukio usiku. Nikamuuliza matukio gani? Akanambia wewe njoo tu uone. Nikamwambia mimi huko siji kwa ajili ya maji, naogopa. Ni huyo mbwa umemuona? Anambia wewe njoo uone. Kina mama pale wakatoka mbio, wakawa wanakuja huku kidogo. Kuna mjukuu wangu mmoja akaniambia, bibi kuna nini? Alikuwa toka kazini analinda. Bibi kuna nini? Naambia eti kuna mtu kafa huko ng'ambo. Kaja mjukuu wangu akakimbia akavuka kwenye maji akaenda mpaka hapo kwa tukio. Akaniita bibi, naambia baba yupo hapo nyumbani? Nikamwambia ngoja nimwangalie ndani kama kalala. Naingia ndani hamna mtu. Anambia baba huyu huku ndio alongatwa na mamba. Basi mimi nikaanza kupiga kelele kuita watu, jamani jamani njooni huku kwangu kuna mtu ameliwa na mamba. Sikumtaja kwamba ni nani. Jamani njooni huku kwangu kuna mtu kaliwa na mamba. Watu ndio wakatiririka wakaja, wakavuka huko ng'ambo.
Tukio lile ni mtu ameliwa na mamba kikweli kweli, yani hakuna kilichobaki zaidi ya mkono na kichwa tu. Ni mkono wa kulia na kichwa ndio kilichobaki, hakuna kipande chochote cha mwili wa marehemu. Tumejaribu kuangalia pale, hakuna kibaki lolote ambalo limebaki, tungekusanya ili tuunganishe na yale mabaki mengine tuende tukazike ile, lakini tulikosa. Kwa tukio lilivyoonekana pale ni kwamba yule mtu, kwa taarifa tumeambiwa alitoka usiku, alikuwa anapika chakula aende kutafuta mboga. Ni kweli tumekuta kifungu cha mchicha kiko pale. Kwa hiyo wakati anajaribu kuvuka kutoka ng'ambo ya pili kuja nyumbani kwake, ndio mamba yule alikuwepo pale, akadakwa na mamba. Vurugu za mamba zimetokea pale usiku, ameshindwa kupata msaada. Kwa hiyo sisi tumepata taarifa ya kifo. Kweli tumekuta taarifa ya kifo ni kwamba tumekuta mabaki matupu. Nafikiri angekuwa anavuka kwa kutembea ilikuwa ni vigumu kwa kuliwa na mamba. Aliinama tulivyokuwa kwa wataalamu wa Ruvu wa mtoni kwamba yule aliinama labda akiwa anaosha ule mchicha. Kwa hiyo ndo mamba akapata advantage ya kumkamata yule bwana.
Kiukweli amepata tabu sana, kwa sababu kwa taarifa nilizozipata kwa majira ya saa 4 alikuwa yuko mzima, na alipotoka kwa bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mtitu, alipewa unga, hapo ndo alipoondoka akaenda akavuka hapo kwenye maji ya saizi ya magoti, na inasemekana kwamba anavukaga hapo, lakini kwa sababu maji yalijaa mtoni kisaizi ya magoti, na mamba kama unavyojua mamba ni kiumbe ambaye ana nguvu, basi pale ndo alipokamatwa alipigania sana kutetea uhai wake, lakini baadhi ya watu walisikia, lakini hawakujua kwamba ni yeye ndo kamatwa. Walijua labda ni mbwa kamatwa au ni mamba wanapigana. Mpaka asubuhi imefika ndio tumelijua hilo kwamba ni yeye amefariki, baada ya watoto kuwa wanapita wanaenda Ruvu kuangalia mitego wakamuona. Basi tumeshukuru kwa hilo, na sisi tunasema hatuna la zaidi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumemwachia Mwenyezi Mungu, tumemzika ndugu yetu salama, kama hivi ndio tunarudi.
Lakini pia tumefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu juu ya kuthibitisha tukio hili.
Tukio hili nililipata kwenye mida ya saa 12. Ndiyo, tukio limetokea kwangu. Ni kweli tukio limetokea la kijana wetu kuliwa na mamba, na taarifa mimi nilipata rasmi kwenye muda wa saa 12 asubuhi. Baada ya kupata taarifa hii, tulikwenda moja kwa moja mpaka kwenye tukio.
Baada ya kufika kwenye tukio, ni kweli tulikuta marehemu ameliwa na mamba na kilichokuwa kimesalia kwenye mwili wake baada ya kuliwa ni kichwa na mkono. Kwa hiyo tulimchukua marehemu, tulitoa ripoti polisi, polisi ikaja wakathibitisha, daktari wakaja wakathibitisha hali halisi ilivyo. Basi polisi wakaruhusu marehemu arudishwe nyumbani kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Wito wangu mimi kwa wananchi, haswa kila kipindi kinapofikia hiki kipindi cha mvua kunyesha, mvua hizi za masika, mvua za mwaka, huwa matukio haya yanajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo mimi usia wangu unaotoa kwa wananchi wote wa eneo la Mgombezi, wawe waangalifu sana na maeneo ya Ruvu, kwa sababu kipindi hiki huwa wanakuja mamba wageni, wanakuja na maji yanapokuwa mengi, na wale mamba wageni mara nyingi ndio wenye madhara. Kwa hiyo matukio hayo yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo hata asubuhi baada ya kwenda kushuhudia tukio hilo, tuliongea na wananchi kwamba wawe makini sana na ule mto Ruvu kwa kipindi hiki cha mvua ambapo maji yamejaa sana. Na pia tulitoa tahadhari hata kwenye upande wa mashule kwa kipindi hiki chote, wasio wanawaagiza watoto asubuhi kwenda kuchota maji. Ni heri hata wachote maji kwenye vidimbwi kuliko kwenda mtoni kwa kipindi hiki, kwa sababu maji yamejaa ni mengi, na maji yale yanakuja na mamba wageni, na mamba wageni siku zote ndio ambao wanaodhuru watu.